Sayyidina wa habibina maulana Muhammadin rasulillah الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أهل الشجاعة والفهوم، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumhimidi yeye na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaendelea na ada yetu ya kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu wakati kama huu. Na siku yetu hii ya leo huwa tukiendelea kusomeana masala ya fiqh tahawulat, mabadiliko wa ahwali za nyakati tofauti tofauti, na bado tupo katika kuwaelewa annamatul awsat, watu wa kati na kati, watu wenye sifa ya i'tidal, ya kuwa kwamba wao hawaelemei popote, hawana sifa ya ifrat wala tafrit, hawana sifa ya kupetuka mpaka katika kuzidisha wala sifa ya kupetuka mpaka katika kupunguza na kuharibu. Wiki iliyopita tukasema kwamba annamatul awsat, wale watu mfano wa kati na kati, ni wale ambao iltazamu manhaja nubuwa fil amal wal akhlaq, wamejilazimisha sana mwenendo na mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matendo na tabia. Hao ndio annamatul awsat. Lakini tutawajua vipi ili na sisi tupate kujipima kama tumo humo au hatumo? Ndio ikawa maudhui yetu tunayoendelea nayo kwa siku hii ya leo, kwamba ni kina nani kwa kuspecific kwamba wao sasa maeneo yao ni haya, ili na sisi tuende kwenye maeneo kama hayo tuweze kuchukua na kujiiga na kujiingiza mfano hao, kwani kujiiga na watu wema, kujiiga na watu ambao, kujiigiza na watu ambao waliokuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu, hilo ndio jambo ambalo linalotakiwa kwa kila mmoja. Akasema kwamba shekhe wa kwanza hao ni humul khulafa ar-rashidun al-mahdiyun min ba'dihim sallallahu alaihi wasallam, ni wale makhalifa ar-rashidun wenye uongofu, wenye uongozi, al-mahdiyun ambao wametengamaa kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ba'dihi, baada ya nani? Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayati fi muqaddimatihim, na wanakuja mwanzo kabisa, kundi la mwanzo kabisa kuwajua hao ni nani, ni al-khulafaul arba'a, ni wale makhalifa wanne. Waman nahajahum fi asri al-khilafati ar-rashida, na waliopita pia mwenendo wao na mfumo wao katika zama za nini, za ukhalifa ar-rashida, ambao wenye uongozi uongofu wenye sahihi. Nao mina sahaba, miongoni mwao ni masahaba wa ahli baiti radiyallahu ta'ala anhum jami', na ahli baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa man tabi'ahum bi ihsan, atakaofuata wao kwa wema, na watakaofuata wao kwa wema. Hao ndo daraja ya kwanza nakuja tukitaka kuwajua annamatul awsat, kwa maana ya kwamba tunajifunza chochote tukifanya, lolote tunataka tuwe sahihi, tuwatizame wa masahaba. Ikhtilafu hazikuwako wakati wao, zilikuwako taban. Taqaddum al-ulum wal iktishafati, baadhi yao ya wao zilipatikana taban, zilipatikana, lakini alijiona bora, hakuona bora, kwa sababu kama Salman al-Farisi yeye ndio aliogundua na aloanzisha fikra ya makhandak, lakini hakuwa kwamba ataka watu wote wamfuate yeye na wamuone yeye ndio bora kwa sababu alivumbua kitu katika vitu vya manufaa.
Ambayo tofauti na wakati wetu huu wa leo. Ikiwa umegundua kitu, basi wataka watu wote wakusikilize chochote ukisema, kwa sababu ndio umeshawahi kugundua hiyo mara moja, na hili ndio tatizo. Kwa hiyo Khulafa Rashidun ni mfano mzuri wa kuigwa katika kujitengenezea mazingira yetu yasituteke mpaka tutatoka katika mizani ya imani. So tushaambiwa tunatakiwa sisi tuwe ni watu wenye kusubiri na kushikamana, na wala tusiwe watu wa kuzozana na kugombana, kwa sababu ile nguvu inayokusudiwa itaondoka. Wanaofuatia ni Ahlul Bait al-Athhar. Ahlul Bait al-Athhar baada ya kutoka al-Khulafa arba'a, wale makhalifa wanne na wanaopita mwenendo wao, wanaofuatia ni Ahlul Bait al-Athhar. Ahlul Bait yani family ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema Ahlul Bait manake ni jamaa kwa maana ya nasab, ni jamaa kwa maana ya kwamba mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaingiza katika ile kundi ambalo yeye ameona ni sehemu ya kuwa wanafaa kuingia. Kama tulivyosema mara nyingi sana, unatolewa mfano kama huu, wako wengi, lakini unatolewa mfano kama huu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Salmanu minna Ahlul Bait, kwamba huyu Salmani ni katika sisi Ahlul Bait. Lakini kilugha al wamekhtalifiana wanachuoni wa lugha, wengine wamesema al kwa maana ya kwamba kullu mu'min, kila mwenye imani khalis ndio al bait Rasulillah. Hapo hiyo ni kauli pia. Ulama wengine wakasema al ni maana ya kwamba nasab ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wote wana hoja zao kwa nini kusema hivi na kusema hivi. Ala kulli hali, tunaposema al bait Rasulillah ni watu ambao waliofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ima kwa kizazi au kwa imani, ambayo imani ambayo inakusudiwa sio ile ya kutetereka tetereka, umeamini hichi umekataa hichi, yani wale imani ambayo ya kufungamana. Kwa hiyo hawa albaiti al-athhar waliotaharika ni kina nani? Anasema wayati fi muqaddimatihim, anakuja katika kuwatanguliza hao ili tuwajue ni nini, ni nani? Ni al-Imam Ali bin Abi Talib wa Fatimatu az-Zahra wal Abbas, ambayo Abbas ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maami wengi, lakini Abbas akawa amehusishwa kuwa ni sehemu ya nini, ya family ya Mtume, kwa maana ya khususia ya mazia. Anao kina Sayyidina Hamza, wengineo kina Abu Talib kama waliomlea, lakini Abbas hawa ndio waliopata ile sharafu ya kufunikwa katika Ahlul Kisa. Ni katika moja ya ammi zake na anao mama mwingine, lakini huyo ameingia katika ile Ahlul Kisa, watu waliofunikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ulai Ahlul Bait Rasulillah. Wakhtimishwa na Sayyidina Hasan wal Hussein wa dhararihim, na kizazi chao pia radhiallahu anhum, wa man irtabata bihim, na wale waliofungamana nao Ahlul Bait Rasulillah, kuanzia Sayyidina Ali, Mama Fatima Zahra, Sayyidina Abbas, Hasan, Hussein wa dhararihim, na kizazi chao. Kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kipo na kinaendelea, ingawa kuna fitna imeingia kwamba kizazi cha Mtume kilikatika kwa sababu ya vita, waliuliwa wote, kwa hiyo hakuna hata mmoja aliosalia. Yani ni kitu ambacho hata wewe ukifikiria tu kimantiki, yani ni kitu kigumu, kwa maana kwamba watu ni kabila wamezaana au ukoo watu wamezaana, alafu wapo nchi tofauti tofauti, ikawa wote wameuliwa kwenye vita, yani kiakili pia haingii. Kwa hiyo iko fitna hiyo ya kuonyesha kwamba ndio tutakuja kueleza, ndio watu ambao tunasema ni ifrat wa tafrit, au kuna namna nyingine wanaitwa ahlul ghulub, watu wa kupitiliza.
Wanakuwa ghali katika namna ya kufanya majambo, wanapita ule mpaka. Kwa hiyo wapo dhararihim, kizazi chao kinachoendelea ambayo ni Sayyidina Hasan Hussein, na utaona nasabu zote za Albaiti Rasulillah. Ukimchukua hata leo, umchukue Albaiti yote tulikuwa naye leo, ukaunganisha ile chain, ima atakwenda kwa Sayyidina Hasan au ataishia kwa Sayyidina Hussein. Hii ndio ilivyo, na kama ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakatiki na yazuiliki, kwamba nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haitokatika, kama alivyosema mwenye kullu nasabin wa sababin munqati'un illa sababi wa nasabi illa nasabi wa sababi, kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba nasabu zote na sababu zote zitakatika isipokuwa nasabu yangu haitokatika ila qiyami saa, mpaka kiyama, mpaka kuja kiyama. Utaona kwamba leo hii sehemu nyingi sana zimehifadhi nasabu. Wewe na mimi leo tukiulizana, huenda babu wa tano au wa saba wa 10 kufika ni kubahatisha sana, lakini family ya Mtume zimehifadhiwa nasabu zao kila mahala unapokwenda. Ukitaja tu wewe ni fulani bin fulani, watu wanakurudishia ile nasab kwa madiwani iliyoandikwa. Ukiacha tu mambo ya neti na mambo ya hizi platforms na mitandao mbalimbali kwamba nazo zinaweka nasabu kama hizi, lakini ziko kwenye madaftari, madawawini, kwamba ukisema tu bwana, mimi labda fulani bin fulani, lakini Almusawa, utaambiwa Almusawa kwa mara nyingi ni pande za Palestina ndio walikuwa wengi, kwa utajua mpaka sehemu unapokwenda. Ukasema tu bwana mimi ni ahli Baharun, utatajiwa Baharun walikuwa sehemu gani, wako wengi. Ukitaja kwa namna utakapokuwa umetaja, wanahifadhika zile nasab zao, ndio utaona kwamba ile ukweli na usahihi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasabu za Mtume zipo, zimeandikwa kwenye vitabu, zilobakia zinazofuatia kwa uchache sana nasabu ambazo za masahaba wetu, na hiyo ni wachache sana kukuta kwamba nasabu zinarejea kwa wale masahaba na kuwafikia, kama ilivyokuwa Abdullah bin Ansari, kwamba nasabu ya Al Abadi inarejea inakwenda mpaka huko, lakini ni chache sana ndio inafuatia. Baada ya hapo nasabu zote zimepotea. Kwa utaje babu zako 10 tu hapo, basi utaanza kuhangaika. Lakini nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ipo. Kwa wadhararihim, na kizazi chao. Kwa nini kimetajwa kizazi chao? Kwa sababu hawa wamebeba sifa ya nani? Ya malezi ambayo walikuwa wanayaona moja kwa moja direct kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wazee wao. Manake mtu anao Mtume sallallahu tumeambiwa ni tabia yake mzima, au amesifika Mtume ni kwa akhlaq. Kwa hiyo watu walikuwa wakiishi nao nyumbani kwake kwa akhlaq, ndio daraja ya kwanza kuliko hata wale wanaoenda kuwaelezea. Kwa unaona wao wanaambiwa, wanasikia maneno na kuona vitendo. Mara nyingine kwa kueleza kama tunaeleza, lakini unaweza ukajua mimi nyumbani naishi vipi, naishi kiakhlaqi au naishi sivyo kiakhlaqi. Sasa walikuwa watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaona hilo jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam physically, kwa kuona kwamba anafanya nini, anasema nini. Wa martabata bihim, na waliofungamana nao wao, waliofungamana na Ahlul Bait, kwa maana kwamba wakaenda, yani wasara la nahdihim fil qiyami wal qu'udi wal ishaati manhaji salama, wako katika kueneza mfumo wa amani, sio mfumo wa kugombana. Wal ibtiadi anil ghuluwi, na kujiweka mbali kutokana na nini? Na ghuluwi. Na ghuluwi manake ni kupenda jambo mpaka ukawa unatoka kwenye mizani ya upenzi. Kupenda jambo ghuluwi, kupenda jambo mpaka unatoka katika uzani wa upenzi, sasa unaenda kwenye kukosea, hiyo ndio ghuluwi. Alafu nao sio watu wa ifrat. Ifrat maana ni kupetuka ule mpaka wa jambo kulifanya katika kuzidisha, wewe unafanya ziada wewe mpaka sasa inakuwa jambo alipo tena katika vile lilivyokusudiwa, wala sio katika watu wa tafrit.
Watu wa kunini, wa kupetuka mpaka katika kuacha jambo. Sasa ukichunguza society yetu ilivyo, kuna watu hapa, mfano tuchukulie mfano mwepesi sana ambayo ndio mara nyingi upo, tukitaja Ahlul Rasulillah. Na Ahlul Rasulillah ni neno la Kiarabu linatamkwa hivyo. Kwetu sisi tumezoea masharifu. Unapomtaja mtu sharifu kwa eneo kama la kwetu, kuna watu hawataki kabisa kusikia jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwamba kitu kama hichi hakiwezi kuwa, hakiwezi kuwepo, kwa maana watu wa Mtume walishauriwa toka zamani sharifu. Kwa hiyo nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe hakuna, yako wewe ndio ipo, hii kidogo si sahihi katika kufikiri. Na hao ndio tunasema kwamba vipi? Tunasema kwamba wamekuwa katika ifrat, yani kwamba maana yake wamepitiliza mpaka, wamechukia kiasi ambacho kama hakuna kabisa Ahli Bait Rasulillah, watu wa Mtume hakuna kabisa. Alafu sasa kuna watu ukiwataja hao masharifu wanaingia katika tafrit, katika taksir, yani kupenda au nini, kufanya jambo kwa kuvuka mpaka mpaka kuwa kwamba hakuna, yani maana yake linaondoka katika ile kukosea. Kuna watu usiwatajie masharifu, awe mlevi yupo tu, awe asi yupo tu. La, makusudio sio hayo. Sharifu kwa maana ya nasab ipo, lakini atapokuwa anafanya makosa usiwe pamoja naye, lazima umuayidi, yani lazima umuongoze na umuayidi kwenye kheri, umtakie dua, maghfira, rahma, lakini sio kwamba kuona kwamba yeye ndio yuko sawa hata akifanya maasi. La, sio hiyo. Hii inakuwa inaitwa sasa nini? Tafrit, yani kupituka mpaka, hata kuharibu. Kwa hiyo masharifu wapo kutokana na maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi na isnadi zake ni sahihi, na wanatakiwa wapendwe kati na kati. Lakini wapo kundi ambao tunaozungumza sasa, annamatul awsat au kati na kati, hawana tajawuz ya kupitiliza kwamba akitajwa sharifu mpaka ajihisi vibaya, na wengine akitajwa sharifu tena ndio huo, hakuna chochote isipokuwa ni yeye, hata akifanya makosa ndio huyo huyo. La, wako watu nini, annamatul awsat, wa kati na kati, wanawapa haki yao masharifu, na pia wanapokosea wanakuwa wanaelekeza, kama alivyokuwa ameashiria pia mmoja katika wanachuoni Dr. Sheikh Ramadhan bin Said al-Buti katika kuelezea na kwa nini sisi tunatakiwa tuwapende Waarabu, kwa sababu ya kumpenda mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa tumetokea kuwachukia tuwachukie kwa namna ya matendo yao, na sisi hawa kuwapenda masharifu ni kwa sababu ya nasabu, wamenasibika na nasabu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakipatia tunakuwa nao, wakikosea tunawaongoza, sio kwamba wakikosea tuwanyamazie kwamba wafanye wanachotaka. La, kwanza kuna mudhaafati jaza, kuna mudhaafati jaza, kwamba ikiwa mtu anafanya makosa ni sehemu ya Ahlul Rasul, ni sehemu ya masharifu, basi makosa yale anapata mara mbili, kama ilivyokuwa kwamba akifanya kheri na wema yeye anakuwa daraja mara mbili. Kuna mtu sharifu anaswali na kufunga na kutoa zaka na nini na kufanya mashari mbalimbali, na kuna mtu si sharifu anafunga, anaswali, anafanya, anatoa mashari mbalimbali, hawezi akawa sawa kidaraja. Yule ana nasabu ya sharifu atazidi tu, na hii ndio mfumo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanakuwa hawafikiri mbali sana, wanakwenda tu, hii haiwezekani bwana, imani ni moja tu, imani sawa, imani ni moja, hatukatai, imani ni moja. Kwani mitume wana imani tofauti? Mitume aliowaleta mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapelekea umma kwa ajili ya kuongoa, wana imani tofauti, imani yao yote moja, lakini akasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Hii ni kawaida maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi watu tu katika ile tunasema yani kishipa cha nafsi, kutokuwa na amanatul ilmiya, kuangalia maslaha nafsia, sio maslaha amma. Yuko tayari mtu akatae hata haki iko wazi, anakataa hivi hivi kwamba haiwezekani, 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 hata ikiwa iko wazi haiwezekani. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mfumo wake.
Kuna masiku ameyafanya ni bora kuliko masiku mengine kwa khiari yake, kwa hikma yake. Kuna miezi ameifanya bora kuliko miezi, kama sasa hivi tuko katika mwezi wa Rajab, katika miezi mitukufu minne ile, na tukaambiwa tusijidhulumu nafsi yetu katika miezi kama hiyo. Imekuja hususiyati miezi yote tutakuwa tusijidhulumu nafsi yetu, lakini mwezi kama hii imesongezwa zaidi na Mwenyezi Mungu kwamba humo ukifanya ni hatari. Sasa leo masharifu wafanye thawabu na wewe ufanye thawabu, muwe hali moja. Nini kuuliza imani ni moja? La, Mwenyezi Mungu ana fadhila zake, anamnyanyua mtakaye na anampomosha amtakaye. Sasa ule ufahamu au uelewa wa nusus ndio unawapelekea watu kugombana mambo kama haya, wakati asili yake hayana hata ugomvi. Asili yake hayana hata ugomvi. Utakuta mtu kama last week ilikuwa nimepewa clip kwa mtu anazuiliwa, si na mzee, unafunga funga nini bwana, usifunge bwana, kwa sababu haya basi nipe aya au hadithi basi inaniambia kwamba mimi nisifunge. Kaombwa atoe aya au hadithi kwamba inasema kwamba nisifunge mwezi kama huu, kwa sababu wao ndio ukimbilia aya na hadithi. Akasema la, mtume hakufanya hilo. Mtume hakufanya. Kama mtume hakufanya, kuna kufahamu aliyosema mtume kwamba ufanye. Kuna ufahamu aliyosema mtume, kama yeye hajafanya, lakini kwenye maneno yake kasema tufanye. Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an katuambia nini? Wala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yenu katika miezi kama hii. Wadhulmu, na kujidhulumu ni nini? Maana kujidhulumu, kufanya dhulma ni kufanya kinyume cha uadilifu. Kinyume cha dhulma ni nini? Uadilifu. Kwa maana ukitofanya dhulma utakuwa katika uadilifu. Kuna vitu katika sharia, hususan ulama ahli usul fiqh na ulama katika istinbatul ahkam, kuna vitu vinaitwa bil adad tufhamul ashya, bil adad tufhamul ashya, yani kwa opposition ya vitu vinafahamika vitu vingine. Unapoambiwa simama, maana yake umezuiwa at that time kwamba usikae wala usitembee. Wewe umeambiwa simama, maana yake hapo umeshazuiwa usitembee. Sasa umeambiwa simama, alafu unatembea, maana yake umevunja sheria. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tusifanye dhulma kwenye miezi kama hii, tufanye nini? Uadilifu. Na dhulma, maulama kutokana na hadithi za Mtume wakazigawanya sehemu ngapi? Tatu. Kuna dhulma kujidhulumu nafsi yako, kuna dhulma kujidhulumu kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuna dhulma ya kuchukua kitu cha mtu. Sasa kinyume cha maasi ni nini? Ni taa. Napofunga mimi nafanya maasi au nafanya taa? Maanake nimeambiwa nisimwasi Mwenyezi Mungu, nisitoe katika sheria za Mwenyezi Mungu, maanake niwepo nipo ndani katika miezi kama hii. Na tumeona dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini ya kisawasawa. Kama nimeambiwa nisidhulumu, maanake nifanye uadilifu. Na dhulmu nafsi, Maulama akasema ni hatku pia, kufanyia dharau hurmat hadha shahr, miezi kama hii ambayo Mwenyezi Mungu ameshaitukuza unaifanyia dharau. Kwa hiyo kinyume chake ni nini? Hatku maanake nimeadhimishwa kwamba ihtiram. Kinyume cha kudharau ni kuheshimu. Sasa kuna watu yani tabia yao au si tuseme ufahamu wao, yani wanakuwa kama wanapinga kitu kwenye kiza, yani hawatumii logic. Kwa nini nakataa hichi? Kwa nini nafanya hivi? Hawatumii logic. Ukiwaambia kwamba la imala, wanasema wanaosemi wao wenyewe wanasema la aqla fi din, hakuna akili, kutumia akili katika dini. Sasa utatumia akili utaabudu vipi? Na Mwenyezi Mungu anakuambia afala tatadhakkarun, afala tatadabbarun, hum la yubsirun. Yani maana yake zote ni hala za kufikiri na fikra. Kama hakuna akili huwezi kufikiri. Mtu chizi atafikiri vipi? Hawezi kufikiri. Sasa utakuta watu wanaanzisha maugomvi ambayo asili yake hamna. Ndio tukasema tatizo la ilmu chache, ilmu ya ufahamu mfupi. Kuna vitu havihitaji ugomvi kabisa wala kushindana, tukatoka katika imani zetu, tukatoka katika itisam, ule umoja wetu tutakao tuwe nao kwa kitu ambacho hakipo kabisa. Kinyume cha kudharau kuheshimu. Kwa watu wanaheshimu. Kinyume cha maasi ni taa, watu wanafunga taa, watu wanafanya istighfar katika mwezi kama huu. Unataka watu wakae hivi hivi tu, wakuuliza kwa sababu gani mtume hajafanya? Mtume kaashiria kusema, manake kama unataka sunna, unataka hadi ya mtume, si kwamba kufanya vitendo vya mtume tu, Nenda kwa wanachuoni ulize, hadithi za Mtume zinaingia sehemu nne. Hadithi za Mtume zinaingia sehemu nne. Zinaingia sehemu ya maneno yake ni hadithi ya Mtume, sehemu ya vitendo vyake ni hadithi ya Mtume, sehemu ya takriri yake, takriri maana limefanywa jambo mbele yake hajazuiwa. Mfano kaja mtu kafanya kitu kibaya hapa, lakini hakuzuiliwa na Mtume kile kitu, kwa sababu kitmani albayani inda rasul haram, kutobainisha jambo linalotakiwa kubainishwa akakaa kimya kwa Mtume ni haramu. Lazima kiwa kibaya akibainishe pale pale. Na pia kuna sifa za Mtume, alikuwa mrefu, alikuwa kadha, akitembea hivi kadha, zote zinaingia katika nini? Hadithi za Mtume. Sasa wewe umeshikilia fiili basi, kitendo tu basi, hakufanya Mtume, hakufanya Mtume, hadha yani wewe ndio mubtadi sasa, wewe ndio mwenye kuleta bid'a hasa, kwa maana kwamba umeshikilia sehemu moja tu kwamba ya kitendo cha Mtume. Kwa hiyo maneno yake tuyapuuze, sifa zake tuzipuuze, takriri zake kufanya jambo kubwa tuzipuuze. Wewe umeangania sehemu moja tu kwamba hakufanya Mtume. Hii ni juz min ahadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuna maneno amesema, katika maneno kusema watu ndio wanafahamu wanafanya. Usifikiri watu wanaofanya mambo wamezuka tu, ni watu walikuwa ulama atqiya, wanachuoni wacha Mungu, tena sio wanachuoni wewe na mimi umeenda letu jamia miaka yetu 5 au 10, salatul fajr yenyewe hatuiswali kwa wakati, kusema watu sisi ndio saa zote. Wao walikuwa wakiweka mpaka uzi au vijiwe wasiweze kusema neno lilokuwa baya. Afu leo unakuja kusema unavyosema. Hii ni dalili za kiyama kwamba itafika mahala watu hawaheshimu wema wao, wataona kama si chochote tu. Ndio hizi zama kwamba mtu aliyotangulia mwenye kheri aliyofanya jambo kubwa na kana si chochote. Mwenyezi Mungu aturudishe inshallah. Tumetaja watu wawili, Khulafa Rashid na Al-Bait Rasulullah, wanaendelea kutajwa kidogo kidogo kutokana na wakati. Inshallah kesho tutaendelea. Miongoni mwa hao tusiingie katika hao makhawarij, tusiingie katika masabaia, tusiingie katika nini waliotajwa watu katika sifa mbaya. Tutawajua, tutawataja khawari, tutawataja na wote ili ujue wewe unaingia au uingii. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, kwa kujua huko tubadilike na tujitahidi kuwabadilisha wenzetu, isiwe tu sisi tumejua tukaacha kwenye makapo yetu, hatutopata faida iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, endelea kukumbusha, kwani ukumbusho ndio manfaa kwa watu wenye imani. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل وتفاسير وارزقنا تلاوته آناء على طرف النهار ووفقنا فيه بالعمل يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت الرحيم. اللهم باركنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم باركنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على النبي وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Asante, jazakallah khair.
آمين جميعا.